أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mheshimiwa kiongozi mkuu wa Jamaatul Iman, Mheshimiwa Sheikh Muhammad Ali, naibu mkurugenzi wa da'wa na tablighi BAKWATA Taifa, Mheshimiwa mjumbe wa baraza la mashehe BAKWATA mkoa Sheikh Hamis bin Almasi, Mheshimiwa Sheikh wa wilaya ya Nyamagana Sheikh Uthman Ramadhani Ndaki, Mheshimiwa mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa Sheikh Muhammad Said na katibu wake Ustadh Taha bin Bakari, Waheshimiwa viongozi wangu, wasimamizi wa madrasa BAKWATA mkoa ikiwemo Sheikh Msuba na Alakh Sheikh Masasi, kipenzi chetu mgeni wetu muadham Alibeti Rasulillah Sharif kutoka nchini Kenya, waheshimiwa mashehe zangu kutoka Kahama, wageni wetu kutoka Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga, wakuu wa taasisi ikiwemo Misbahul Huda, mratibu wetu wa shughuli hii Sheikh Salum Bweta, na nyote mliohudhuria, kina baba, kina mama, walimu wenzangu wa madrasa, watoto wetu wanafunzi, nyote mliohudhuria kwa pamoja, naomba niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni vyema tukayarejea rejea maneno ambayo yamesemwa na wengi, na mimi naomba kuyathibitisha, na wala katika hili hatupepesi, tunasema tunayo furaha kubwa kwa maulidi haya ambayo kimsingi yamefana. Mwenyezi Mungu awabarikie wana Jamaatul Iman kwa kuandaa maulidi makubwa mazuri. Tunashawishika kuona maulidi haya ni maulidi yametoa ishara kwamba yataendelea mwaka hadi mwaka. Ndugu zangu, jambo hili la kuandaa maulidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam si jambo dogo, ni jambo kubwa, na yule anayelifanya amebeba kitu kikubwa, na ndiyo maana mtawaona wale viongozi wetu wa Jamaatul Iman, unaweza ukahisi labda hawana raha, lakini wana raha kubwa. Ni ile hali ya mahaba yao kwamba hapa wamewakusanya mamia ya watu kuja kumuadhimisha Mtume. Kwa hiyo hamu yao ni kuona watu hao waliokusanyika wanakuja hapa salama na wanaondoka salama. Kwa upande wangu nimefurahi sana, na nilipopewa taarifa ya maulidi haya nilimuomba Mungu nisikose kuhudhuria, aniwezeshe niwepo, pamoja na ratiba zangu nyingi, lakini katia nia na Mungu akanikubalia, nimeweza kuhudhuria. Lakini wapongeze kwa usikivu wao. Hata tulipogonganisha tarehe ziligongana, bado walikubali kuakhirisha. Maulidi haya yalikuwa yafanyike jana, lakini tukawaomba kwamba hapana, kuna maulidi makubwa kule Shinyanga. Maulidi yale ni ya Mufti Simba, Al-Mufti Rahil, lazima tuhudhurie, wakakubali. Ndio maana kumekuwa na tofauti ya zafa jana na maulidi yakasomwa leo. Nitumie nafasi hii kuwashukuru sana.
Lakini hawa ni watu wa maulidi kwa asli. Sheikh Salum mtu wa maulidi, Sheikh Ndaki, Sheikh Adam kaka yetu mtu wa maulidi, na timu nzima ya Jamaatul Iman ni watu wa maulidi. Tungeshangazwa kama wasingeamua kusoma maulidi, kwa sababu hawa ni watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna jambo wanatufurahisha kama kuhuisha mambo haya. Na nilipokuwa pale chini kamuomba Sayyid aseme hata kidogo, kanambia hali yake si nzuri sana, lakini asiache hata kama ni mwisho mwisho aje atuombee dua, make sisi ni walevi kwa Alibeti. Basi na hii tumehusiwa na Qur'ani kuwapendeni, wala sio khiari, sisi kuwapenda ni lazima. Niseme tu kwamba Sheikh Adam na Sheikh Salum na kamati nzima ya Jamaatul Iman sasa alana, yani sasa ndiyo kituo leo kimethibitika. Kabla ya leo mlikuwa mnacheza tu, wala mlikuwa hamna jambo. Utakuwaje na jambo bila Mtume? Siku zote mnasoma dua, mnasifika, mnatajika, lakini mlikuwa hamna jambo. Jambo leo, kwa sababu leo kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ndio mmefunga kile chombo kinachoitwa live. Kuna chombo kinaitwa live mubashara, kwamba yoyote mwenye kunitolea salamu basi Mwenyezi Mungu huirejesha roho yangu, hata na mimi nimrejeshee ile salamu yake. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa vijana wa Ghazali waliposimama hapa wakasema, ya Nabii salamu alaika, ya Rasuli salamu alaika, ya Habibi salamu alaika, salawatullahi alaika. Nikawa na watazama wa Jamaatul Iman, wanajua kama mtume anawaona, wanajua kama mtume sasa hivi yuko live na sisi hapa. Hapo ndipo mlikuwa mmeconnect nyie na Madina, ilikuwa live, mtume anakiona kituo moja kwa moja. Na niwashukuru, naomba niwashukuru sana ndugu zangu wa Jamaatul Iman, kwa sababu hichi mnachokifanya hapa ni kitu kikubwa sana, na hasa pale mnaposimamia swala zima la dua. Dua na dawa ni vitu muhimu sana. Tukienda kwenye dawa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tadawa ibadallah, tadawa ibadallah, fa inna Allaha lam yada da illa wada'a lahu dawa. Jitibuni waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila kauwekea dawa. Sasa nyie mnasimamia dawa, tena dawa sahihi, kwa sababu karibu nyote ni wanazuoni, tena wanazuoni wa hakika. Hatutegemei mahala hapa pakafanyika mambo yasiyofaa, hatutegemei mahala hapa pakafanyika ghilba. Mnajua mnachokifanya. Mmeelezwa hapa Sheikh Ndaki kisha hangaika Uarabuni wapi, Sheikh Salum kisha hangaika wapi na wapi, na umri wenyewe umekwenda. Ana haja gani tena ya kufanya makaru? Ana haja gani ya kufanya makaru? Na leo ndio tunasema kwamba Jamaatul Iman ni kituo cha dua. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ad-du'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Na pale tulipoacha masala haya ya dua, mmeona wakayachukua wengine wakayatumia vibaya. Huko nyuma masala ya dua yalikuwa kwa Waislamu peke yao, peke yao. Mashekhe ndio waomba dua, maustadhi ndio waomba dua. Wenzetu walipoona, nikisema wenzetu mnanielewa, walipoona haya mambo yana namna fulani, wakaanzisha na wenyewe kitu kinachoitwa maombi.
Sasa ni ada kule kwao, lakini wenye dua ni sisi. Sisi Waislamu. Jambo la muhimu ni zile dua zitumike, zile dua ambazo zimesuniwa, zimethibitishwa na Qur'ani, zimethibitishwa na hadithi za Bwana Mtume. Na hapa yote hayo yapo kwa taarifa nilizonazo, kwa sababu sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwenye kuona mkoa wetu unabaki salama na hauingiliwi na watu wasiofaa, tumeweka utaratibu ndani ya BAKWATA. Aliyotoka hapa kusema Sheikh Muhammad na kaka yangu pale Sheikh Hamisi Almasi ndio wenye vitu wanaosimamia kamati ya mambo ya dua na dawa pale BAKWATA mkoa, na wako watu karibu 12 wanazuoni mbalimbali tumewaweka ndani, lengo kuhakikisha kwamba yanayofanywa katika mkoa wa Mwanza yawe mambo sahihi. Na tunaumia pale tunapoona kuna baadhi ya watu wanakuja Mwanza wanaandaa vituo vya dua, lakini ndani ya mwezi mmoja au wiki moja wanaondoka, wanawaachia kazi mashehe wa Mwanza. Hapa ndio mahala pake pa kusema. Wakishaondoka wamewapiga kina mama kula a'udhu birabbil falaq na kula a'udhu bin nasi, mashaitani yale imesogea sasa. Yule aliyekuja kamaliza muda wa kibali chake anaondoka na rudi zake Dar es Salaam, kazi inabaki kwa kina Ruya, huku mkuri unapanda, kitega kinapanda, pembe linapanda, talasimu zinaripuka, tabu, tafrani, familia zinaharibika. Sasa ninachomsifu Abu Jadawi ni kuamua kuweka kituo. Maana yake anajiamini anachokifanya.
Za dagaa hizi. Hizi za dagaa.
Na mimi nimwambie yeye na ndugu yake Sheikh Salum na Sharifu, nimesikia na wengine wote kamati mlioko hapa, endeleeni kuwepo hapa Mwanza. Acheni mambo ya kurukaruka. Ofisi yenu ni Jamaatul Iman, kituo chenu ni Jamaatul Iman. Hatuwakatazi kusafiri, nendeni Rwanda, Burundi, Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga, lakini nendeni mkirudi Jamaatul Iman, ili mtu akipata matatizo anajua mahala pa kwenda. Wahanga wakubwa wa mambo haya ya utapeli na wizi ni kina mama. Mwenyezi Mungu alivyowaumba kina mama, wanavutika haraka, wanaamini haraka. Matokeo yake wanakuja watu ambao sio sahihi, wanawavurugia wenye kujua, wanaichafua kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nahofia tu muda umeenda. Nilikuja leo nitaka niseme sana kwenye eneo hili, nitaka nitoe,
Si useme.
nitaka nieleze mambo 10 yanayofanya dua kujibiwa. Huyu Sheikh Adam anajua, Salum anajua huyu, na wengine wanajua. Haiwezekani turuhusu Mwanza tena. Kuna baadhi ya watu wamefika mahala kusema wanakuja Mwanza kupiga hela. Kuna mmoja yule akasema BAKWATA yetu Mwanza nzuri bwana, haidhuru wala hainufaishi, kwa maana haikuziwi kuja kupiga hela na kuondoka. Sio BAKWATA hii, BAKWATA hii haikubali. Tena nimesahau katibu Sheikh Msuba, alikuja mmoja pale anaulizwa maswali, unataka kusoma dua, dua gani? Kwa masharti yapi? Sababu huwa anasoma redio nini? Akasema redio nini ndio kibali hicho, ndio utaalamu. Tueleze hapa. Hatutaki mchezo kwenye kuchezea mji wetu na kuwadhulumu watu wetu. Tuna shida nyingi Waislamu wa Mwanza. Pesa za hao kina mama, pesa za kina baba wa Mwanza zisaidie kujenga misikiti, kujenga madrasa, sio kuja kutapeliwa. Sasa nitumie hadhara hii kuwashukuru sana Jamaatul Iman. Nikiwa kiongozi wenu katika mkoa huu, nawashukuru sana na nawaombeni simameni hivyo.